Mpendwa msikilizaji, ni matumaini yangu uko salama popote pale ambapo unasikiliza kipindi hiki Maoni Yako. Maoni Yako ni kipindi kinacholetwa kwako katika mpango Media pour le Dialogue unaoendeshwa nalo shirika Benevolencija Grands Lacs katika nchi za Rwanda, Burundi na DRC. Maoni Yako ni nafasi inayotolewa kwako msikilizaji, ili uweze kujieleza kuhusu kile kinachotishia amani katika kanda la maziwa makuu. Na kwa leo tunapatikana hapa tarafani Rutshuru ni kwa kuzungumzia nini ambayo inapashwa fanyika ili kukimbia kwa wakaaji kusitie chachu katika mizozo ya udongo inayopatikana katika maeneo ambayo yanapokea wahami hao. Na kama vile munafahamu, mnamo wiki mbili za hivi karibuni kuliripotiwa kuhama ama kukimbia kwa watu wengi jimboni Kivu ya Kaskazini. Wengi ni wakaaji wa tarafani Walikale waliokimbilia katika tarafa jirani za Lubero, Masisi na hata katika tarafa la Rutshuru. Kuna taarifa zinazojulisha kuwa kuna hata wahami walioenda hadi karibu na mpaka wa Rwanda. Kunaonekana wahami wanaokimbia mapigano kati ya makundi yenye silaha yakiwemo makundi ya NDCR kama vile kundi la Bwira na makundi mengine. Mbali na kuwa wahami hao wanapoteza mali yao, maisha yao yako hatarini, lakini pia hawawezi tena fikia mashamba yao. Na zaidi ya kupoteza mashamba yao, watu hao wanalazimishwa kwenda ishi mahali pengine ambako tayari kuna mizozo ya udongo. Aidha, kutokana na kudumu kwa ukosefu usalama, baadhi ya wahami wanashindwa kurudi walikotoka na wanajikuta wamebaki kule walikokimbilia, na hata wengine wanaenda katika maeneo ya mbali zaidi kwa kutafuta mashamba. Na halafu sasa kuna mafungamano gani ama kuna ushirikiano gani kati ya ugawaji mbaya wa udongo na kudumu kwa mizozo ama kudumu kwa usalama mdogo? Kuna umuhimu gani kwa raia kutangaza hadharani ama kutosha nje tabia mbaya ambazo zinaweza changia kuacha usalama mdogo unadumu ama kuacha mizozo inadumu kati ya wakaaji, ama tena kutetea msaada kwa wahami wanaopatikana katika maeneo yao? Na wanamemba wa kijiji kilichopokea wahami ama wakimbizi wanaweza fanya nini ili kuwasaidia wahami ama wakimbizi hao kurudi walikotoka? Kipindi hiki Maoni Yako kinajaribu kutoa majibu ama kutoa mwangaza kwa maswali hayo pamoja na mengine. Na kwa kuweza kufikia kupata mwangaza huo, tunawapokea katika studio hii mabwana Saidi Kasongo akiwa president wa noyau ya Société Civile hapa Kiwanja, Papia Segiobe akiwa mzee mashuhuri humu tarafani Rutshuru na anafahamu mengi kabisa kuhusu maisha ya wakaaji humu tarafani Rutshuru. Tunampokea pia fundi Barthelemy, yeye akiwa mwanamemba wa noyau ya upatanishi katika mizozo ya udongo humu tarafani Rutshuru, na ikiwa ni pamoja na noyau zilizoundwa na shirika AP. Ni pamoja na hao ndio tunazungumzia mada yetu ya leo, na acha ni wasalimu kwanza. Hamjambo wa ndugu.
Jambo sana.
Naam, mpendwa msikilizaji, nawe pia unaweza changia katika kipindi hiki kama vile waalikwa wetu humu studioni, na utachangia ukitufikishia ujumbe mfupi wa maneno ama SMS kwenye mojawapo namba zifuatazo: 09 77 77 21 91, 081 25 62 566, 085 33 11 347. Ninarudilia namba 09 77 77 21 91, 081 25 62 566, 085 33 11 347. Niliyekuandalia kipindi hiki mimi ni Faustin Tawite. Karibu kwenu ninyi wote ambao munatusikiliza. Nam, kwanza tulimtembelea mzee Modeste Kabori akiwa chef de groupement Bukoma umu tarafani Rutshuru.
Tulipenda tufahamu namna gani udongo unagawanywa, na hilo ndilo swali ambalo tulimuuliza yeye akiwa kiongozi wa mamlaka ya asili ambaye anaongoza Groupement Bukoma humu katika sheferia Bwisha, na alikuwa na haya ya kutuambia.
Tukiona katika nchi zote kwenye kwa chef coutumier, sheria ni moya ya udongo, na sheria ya udongo katika machefferie, tuseme katika chefferie yetu ya Bwisha ndani ya groupement ya Bukoma, udongo unapewa kufatana na wasultani wa asili, na wale wasultani wa asili njo tunawaita wa chef terrier. Udongo inaanza kugabuliwa namna gani? A partir ya chef de localité. Chef de localité kama napata mutu mwenye anamwomba fasi na fasi kuko vacant, hakuna problème, directement naambia chef de groupement. Chef de groupement naangalia kipimo mwenye anaweza kupata, kama ni carré, kama ni hectare, pale chef de groupement na chef de localité banaweza kamata mesure ya kumpatia fasi ya kulima. Na udongo huku kwetu kwa sheria hakuna fasi kwenye kuko autorisation ya kujisha udongo. Udongo kwa sheria, chefferie ou groupement inapatia mutu kwa kulima, mais impatie kwa kuujisha. Budongo inabakia intercoutumière. Ule mutu anaweza kulipa kitu yenye anapashwa kulipa, yenye anapashwa kulipa ni redevance coutumière. Ile redevance coutumière ndio yenye anapashwa kulipa. Mais kwa kanuni hakuna fasi kwenye kuko droit sheria ya kusema kuujisha budongo ya chefferie, kuujisha budongo ya groupement inakataziwa. Kife ni chef de localité, chef de groupement na chef de collectivité ndio biko na droit ya kupana budongo kwa azima. Udongo haiko kupana kubinafsi.
Nini inafanyika kusudi mkaaji wa chini mwenye iko na pato ndogo kabisa naye apate udongo?
Kitu ya kwanza yenye tunapiganisha kwa kupata udongo, tunapiganisha kwanza kusema ule mkaaji wa chini njo mwenyiko na priorité ya kupata udongo, kwa sababu ule mwenye kuwa na mapato kabambi iko na lazima ya plantation, iko na lazima ya 50 hectares, iko na lazima ya masa hectare. Mimi nadhani ile ni ku niveau ya province. Sie ku niveau yetu localement tunajioccuper tu juste na ule mulimaji wa chini, ule mdogo mwenye iko na lazima ya carré moya, mwenye iko na lazima hectare moya, au moins tukapanda yuru zaidi mpaka omwe ku 5 hectare. Na ku 5 hectare mwenye tuko na lazima ya kupatia 5 hectare ni kama iko na association. Wakati ile kama iko na association, tunafanya naye contrat ya kama anatumikisha ile association kufuatana na statut yake, kufuatana na règlement d'ordre intérieur. Kama naenda mbalimbali ya ile statut yake, sawa gisa alisigner contrat ku niveau ya groupement, wakati ile tuko na droit ya kumuravir ile shamba, tunaipatia association ingine yenye kuwa actif.
Na maeneo yetu haya inakuwa na wakimbizi mingi mara nyingi na wageni mingi, kufatana na mila na desturi za humu Mubwisha kwa mfano, ama mila na desturi za humu Mukivu ya Kaskazini. Wageni na wakimbizi wakati wanafika, ninyi wa chef coutumier mnafanya nini kusudi nao wapate sehemu ya udongo?
Bo, kwa kanuni, c'est vrai, mkimbizi ni mkimbizi. Kwa mkimbizi kama anafika, anafika sur demande, tunajua kama ni wakimbizi ngapi walifika. Wakati ile kama biko mu groupement fulani, groupement yoyote, tunayo hesabu yabo, tunaweza enda kuona mwami, chef de collectivité, tunaangalia fasi gani ya kubaazima, kwa sababu nasikia kama ni mkimbizi, kesho anaweza kurudia na iko na droit ya kurudia kwenye alitoka. Sécurité kisha kukua, tunaweza kubarazima kufatana na nombre yabo. Tunaona kama terrain yenye kuvaka yenye haina problème, tunaweza kubarazima ile terrain kwa kusema bailime ndani, mais siku yenye banarudia na biko obligé kurudia mu madroit zabo, ile budongo inabakilia ku mukono ya groupement, sawa gisi groupement ili barazima.
Na ile njia inafanyikaka.
Na ile njina fanyikaka kama kwa wenyewe walifanya demande kwa kanuni, kama watu walifanya demande, wakati ile tunabapatia fasi ya kulima. Maintenant huku naenda kuangalia kama ni mtu binafsi, c'est vrai, kila mkongomani kuna droit kuishi kwenye anataka, anaweza kutamani kusema akuwe kuishi kubwisha juu ya kutafuta udongo na ngara udongo iko mzuri, iko na ile droit. Mais kwa sheria kama anatafuta kuwa kuikara, anapashwa kuya na barua ya chef coutumier, ya mwami ubia chef de groupement mu chefferie kwenye anatoka, anakuya na fiche yenye alikuwa naishi ndani kule, anaileta hapa kwetu ku chefferie ubie ku groupement, tunaitia mu dossier, na pale sasa anaweza fanya demande yake binafsi ya kusema iko na lazima ya budongo fulani, na wakati iko na droit, tunaweza kumtafutia fasi ya kulima.
Ule alikuwa ni bwana chef de groupement wa Bukoma, bwana Modeste Kabori. Bwana Saidi Kasongo, kwa mtizamo wako ama kulingana na kile unachokifahamu, je, kuna mafungamano fulani, je, kuna ushirikiano fulani kati ya politiki ya gestion ya udongo na mizozo humu mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo?
Asante sana kwenye swali kama vile iko kuna mafungamano, kwa kuwa ni kusema ya kwamba kama vile umesikia mtawala anatoka kuzungumza ya kwamba udongo inakuwaka ni wa usultani, maana kusema kama kuna ufungamano, kwa kuwa sisi kama vile shirika la raia tukikuwa wanadamu tunakuwa na kazi ya kuweza kupokea wale wa wenyewe wanafika, basi na kuweza kuwaelekeza ku vitu kusudi mambo yakuwe mazuri.
Kunaweza kuwa relation gani kati ya mizozo ya udongo na le fait que mugini inapokea bakimbizi kwa mfano?
Unajua kwanza kama relation inapaswa kuwa iko, kwa kuwa wakati mtu anakwenda, wakati anafika, tunampokea yule mtu. Yule mtu ni lazima atatamani fasi ya kuishi, ni lazima apate kwanza fasi ya makao kwenye anaweza kuikaa, na kama anakosa makao, unaona kama directement mzozo inaweza ikazaliwa pale.
Kuna wahami wengi ambao wanafika katika maeneo yetu ama katika maeneo mengine humu jimboni Kivu ya Kaskazini. Je, wahami hao wanatambuliwa? Je, wahami hao wanakuwa identifié kila mara wanapofika na kuidentifie mahali kwenye wanatoka na vile vile kuidentifie labda mali yenyewe waliacha nyuma yao?
Ni kwanza kama hiyo kazi kwa kanuni kwa kabisa kwa ukweli haifanyikake, ila wakati wanapofika wanakuwa recense, tunajua idadi yao, wamekuja tumewapokea, ila kujua kama kule kwenye waliotoka walete vitu gani, ile vraiment ni kwanza ni vitu ambao havifanyikake, na ndio maana kule nakutanaka mambo inakuwa haiko vizuri wakati mtu anakimbia. Papa Foste, mnikisha kukimbia hautaniuliza tena kama niliacha vitu gani vitu gani. Kwanza ni kunipokea kwanza, baada ya mimi kusa kupokelewa nina najiinstalle kwanza, afu baada ya hapo ndio unaweza kaniuliza kama kule kwako kwenye nilitoka niliacha kwa vitu gani. Niko nakuya nakimbia. Unajua mwenye kukimbia msheria ya Kiafrika ni kusema kwanza inaomba apokelewe.
Unafikiri kuwa katika jamaa ama katika jamii zetu, katika komunote zetu, kuna tabia fulani fulani labda ambazo zenye zinahusiana na ugawaji udongo ambazo zenye zinaweza changia kuleta mizozo ama kuacha wakimbizi washindwe kujiinsérer mu communauté yenye iliwapokea?
Unasikia kwanza hapa nimesikia intervention ya msultani pale wa Bukoma, ametueleza kama mtu wakati anapokimbia inaomba afanye demande. Sasa kama mimi sikufanya demande, unaona kama yule ambaye amenipokea ni lazima kwanza nitabakia kwanza pale kuna nafasi yake pale kwenye ananipokelea, ile communauté yenyewe ananipokea, communauté d'accueil itanipokea kwanza pale. Baada ya pale ndio mimi naanza kufanya ile maprocessus ya kuweza kutafuta kufanya mademande ya kusudi mtu aweze kupata udongo. Ni kusema kama kila mkimbizi yoyote ana haki ya kuishi. Mwanadamu yote ana haki ya kuishi popote pale anapokwenda. Sasa ule sasa ni mkimbizi, amekimbia maana kuko shida fulani. Wakati kuko shida fulani, naomba ile shida yake government itatue ile shida haraka haraka kusudi mizozo isizaliwe kuna nafasi hii.
Mzee Papias, je, ugawaji udongo usio sawa, yaani répartition ya udongo yenye haiko équitable kati ya wanamemba wa jamii, kati ya wanamemba wa communauté, je, inaweza zalisha mizozo ama tena inaweza pelekea watu kuhama miji na vijiji vyao?
Ndiyo, kama vile ulisikia mwenyekiti wa usultani wa Bukoma alivyotueleza, kutogawa udongo sawasawa inaweza ikaleta mizozo na kuleta kuhamisha watu wakienda mahali waendako. Ikiwa njia hiyo ya msimamizi wa usultani wa Bukoma ilikuwa inafuatiwa kihalali, ni kusema anaenda na fiche ambayo inamruhusu kuenda kule kwenye atakuwa mu groupement d'accueil, groupement d'origine yake inajua vile amehama, amefika pale, itaweza kuwa halali na inaweza kuwa kwepesi. Lakini kwa hali zetu sasa, wakimbizi wanapotoka ngambo na ngambo hawakupana rendezvous mahali wanaenda, hata wasimamizi wa usultani ambako wanatoka hawajui. Wanapofika hapa wanashurulika, hakuna yule anayewagawia. Wao peke wanafanya kitu wanasema kwa Kifaransa kujidébrouiller, na ile kujidébrouiller njo inazalisha mizozo. Mizozo inazuka kati kwanza ya wakimbizi, ya wahami na wale waliowapokea, sababu hata bila wahami, kati ya jamaa, vile ulivyotanguliza kusema, kati ya jamaa pia kuna ndani mizozo ambayo ilikuwa ipo, alafu wakati wakimbizi wanafika wanakomalisha mizozo hiyo. Ni kusema kugawa isivyo sawasawa udongo inaleta mizozo kwanza à l'interne, na alafu wakimbizi wanapofika mizozo hiyo inakomaa. Ndio maana swali la udongo ni swali za kufuatilia na utulivu, ni swali la kuangalia na macho mawili pia na akili, sababu ni chanzo kabisa cha mizozo. Kumbuka kama udongo, hata Mungu wakati aliumba binadamu alitumia udongo. Ni kusema udongo ni kitu ya lazima. Wakati Mungu yeye peke anaangalia kama udongo inaomba atumie udongo kwa kutengeneza mtu, sherti mtu apende udongo, sababu udongo itamupa maisha, na hasa isipogawa sawasawa itaweza kuzaa mizozo na mizozo inaweza kuzaa kifo.
Bwana Papias, ningali nawe. Je, maeneo yetu haya yanapokea wakimbizi wengi kutoka huku na kule. Nini ambayo inaweza fanyika ili wakimbizi wale wanapofika wapate udongo kwa ajili labda ya kulima?
Ndiyo, unakumbuka kama vile unavyojua, tangu mwaka wa 2016 teritwari yetu hii ilipokea wakimbizi kutoka Lubero. Haikutosha, kuna wakimbizi kutokana na vita za ukabila na vita za vikundi vinavyomiliki silaha, wanazidi kutoka Walikale, wanazidi kutoka msheferi ya Bwito, wanazidi kutoka Masisi. Wamoja wanatoka Masisi hata kwenda kutafuta ndani ya province ingine, kwenda hata Ituri kwa kutafuta udongo. Wanapotoka wanaenda huku na huku, wanapofika huku wasipokuwa na vitambulisho, sababu ni wahami, ni wakimbizi, hawakupata muda wa kutoa wa kukamata vikartasi vya kutambulisha kama wanatoka. Wanapofika kwa milieu ya K, kwa nafasi ambayo inaowapokea, hiyo inaleta mizozo. Alafu kwa kuitatua ingalifaa wasultani kama vile sultani wa Bukoma, wa groupement Bukoma alisema ni wao wenye udongo. Kwa kutatua mizozo hiyo, wenye udongo huko walipotoka na huko wanapopokelewa, ingalipashwa waweze kuwasiliana. Sultani wa mahali wanapotoka apane ripoti kwa yule sultani ambaye amepokea wahami wa vile walivyoacha, wa vile walivyopokea. Kukue kitu ya cooperation kati ya usultani wa uhamisho na usultani wa kupokea wakimbizi. Alafu sababu wasultani hawa hawa ndio wenye udongo, wajifunze ikiwa inawezekana wakimbizi hawa warudishwe kisha kuboreshwa kwa usalama, warudishwe wakijua kama wanarudisha nafasi fulani iliyochungwa hata vita ilikuwa. Na huko walikopokelewa, wanapopokelewa, sultani au wa kwanza kuwagawia sawa sawa kulingana na sheria ambazo wanaweza kurizika na eneo zinazopatikana. Alafu wanapo exploiter ile udongo wajue kama ikiwa itawezekana usalama uboreshwe, sultani wa huko walipotoka aweze kuwa tayari kuwapokea. Naweza kukupa mfano wakimbizi kutoka Lubero kwa sasa, chefferie ya Batangi na chefferie ya Bamate, wale wanaobaki hapo Nyongera kwa sasa ni chanzo cha mizozo, sababu wanalima shamba ambayo hawakupatiliwa kwa njia halali. Hii inaleta mizozo. Alafu kwa sasa hivi usalama umekwisha kurudi polepole ndani ya eneo walipotoka ndani, ingalifaa sultani wa chefferie ya Batangi ambapo walitoka, sultani wa chefferie ya Bamate ambako walipotoka azungumze pamoja na chefferie na msimamizi sultani wa chefferie ya Bwisha. Wao watatu wakiweza kuzungumza, kuongeza Sultani wa chefferie ya Bwito wajifunze pamoja, sababu ni wao wenye udongo. Kila mmoja wajifunze kama inawezekana kwa sasa arudishe ndani ya mahali alipotoka, na hivi udongo huo ambao wanarizika nao kwa sasa, ambao ni chanzo cha mizozo, alafu mizozo ipunguke kufuatana na cooperation ya wale wami waine wanaojifunza kama wanaweza kurudishwa huko walipotoka, kama kunazidi kuchungwa na huku walipofika waweze kulibérer espace, warudie ndani ya haki zao kikawaida.
Lakini mzee Papias, kwa nini labda wahami hawashughulikiwi mara nyingi kule ambako wamekimbilia, hususan kuhusu kupata udongo? Labda wanaweza pata vitu vingine vya lazima wakati wanafika, labda bash, labda chungu, labda blanketi, ingawaje sio wote wanapata, lakini udongo hawapate kabisa. Kwa nini?
Naona ndani ya uhamishaji huu, wanapokimbia mahali walipotoka, kuna kitu inakuwa namna ya complot ya watu wabaya, labda ndani ya politique wala ndani ya social yao. Wanapofika hawapati ile sympathie mbio mbio ya kuweza kugawiwa udongo, sababu swali zinakuwa mingi, wanajiuliza maswali mingi mingi kule walipotoka, kihakika walipigwa, kihakika walifukuzwa, kihakika tutajua namna gani kama kweli wanastahili kukimbia wala hawastahili. Alafu hizi giza zote, maswali haya yote, kusudi waweze kupokelewa kihakika mahali wanapoenda. Ndiyo maana nasema inaomba cooperation ya msimamizi wa usultani wa huko uhamishaji na huko wanaopokelewa, ili kuweze kuwa ile cooperation ya usindikizi na upokeaji.
Bwana Barthelemy Fundi, tuko nawe pia katika kipindi hiki, umekaa kimya kwa muda mrefu. Hebu tuambie, wakati wahami hawapate udongo kwa ajili ya kufanya kilimo ama kwa kuishi, kunaweza kuwa na vinyume gani? Kunaweza kuwa na konsekanse gani juu ya kuishi kwa pamoja, kwanza kati ya wale wakimbizi na komunote yenye iliwapokea, na pia kati ya wanamemba wa komunote yenye iliwapokea au wenyewe?
Asante bwana journaliste kwa kunipa neno. Vinyume ni vingi sana, sababu utakumbuka wakati wakimbizi wanafika, kwanja ndani ya jamaa zetu muna mizozo kidogo kidogo. Pia tunazoea kusema hapa kwenye mikro kama udongo hauongezeke, lakini watu wanaongezeka siku kwa siku, na ile tu hayo peke ni chanzo cha mizozo. Sasa wakimbizi wanafika, wanashughulikiwa siku ya kwanza tu ama ya pili, wanapewa kablanketi, wanapewa kilo 1 ya mchele. Kesho kesho yake inaisha. Na ni mwanadamu, mahali alitoka ameacha vitu vyake vyote, anafika hana kitu, ana shida nyingi sana. Sasa kwa kujibu matatizo yake atafanya nini? Ni sherti tuchangie vyenye tuko navyo na wale wakimbizi tuichangie pamoja. Itafika wakati yenye watajihusisha hata na wizi ya chakula ya wakaaji, sababu haiwezekani alale njala, ijapokuwa mihindi imekomala pembeni ya kambi. Hata mbali ya kambi ataenda kusudi aishi, hawezi tika kufe akiona wengine wanakula.
Je, kuweko wakimbizi katika eneo fulani kuna vinyume vibaya tu ama kuna pia mazuri ambayo wakimbizi wanaweza leta? Kwa mfano, kuna maeneo ambamo muna mashamba makubwa makubwa, muna ma grande concession, na wakati wahami ama wakimbizi wanafika katika maeneo hayo, communauté yenye iliwapokea, ile nyiko na ma grande concession ina beneficie na nini?
Ndiyo, kuweko kwa wakimbizi si vibaya tu ambavyo vinaweza onekana, sababu wakati wakimbizi wanaingia mahali fulani, wanafika wakiwa na ujuzi fulani, na wakaaji wa ile eneo wanaweza kuprofite ule ujuzi. Sawa gisi tuliwaona wakimbizi muda uliopita, wakimbizi kutoka Rwanda walituletea vitu mbalimbali ambavyo tulikuwa hatujawahi kuona. Na wakati mkimbizi anafika mahali kunako mashamba kabambi kabambi makosesio, utakutana ni mkono ya kiufundi.
C'est une main d'oeuvre. Sawa gisi ulipenda ulime kashamba kako, yeye ni mkimbizi, hana kitu, ni sherti atafute pesa kidogo ya kuweza kuulisha jamaa yake, na ile wakati utampa pesa kidogo na anakusaidia kufanya kazi fulani fulani. Ile ni utajiri ya mkimbizi, sababu tusione tu wakimbizi kama ni janga ambalo limeingia kwetu. Hapana. Na ndio kwa maana tuna hiyo jukumu ya kuwapokea, tuwashindikize ili nao waweze siku moja kurudi kwao wakiwa na nguvu na wakiwa vraiment na juhudi, hamu ya kuweza tena kuendelea na maisha yao.
Naam, mpendwa msikilizaji, kipindi kinaendelea, ni kipindi Maoni Yako. Acha ni kukumbushe tu kuwa mada ya kipindi chetu cha leo ni nini ambacho kinaweza fanyika ili kukimbia kwa wakaaji kusikue chachu ya mizozo ya udongo inayopatikana katika maeneo ambayo yanapokea wakimbizi hao. Unaweza toa maoni yako, unaweza changia kwa kipindi hiki ukitutumia ujumbe mfupi wa maneno ama SMS kwenye mojawapo namba zifuatazo: 09 77 77 21 91, 081 25 62 566, 085 33 11 347. Ninarudilia namba 09 77 77 21 91, 081 25 62 566, 085 33 11 347. Tutapumzika kidogo, tutapumzika na mwimbaji moja wa hapa nyumbani aitwaye Bahati akiimba Nataka Nirudi Kwetu.
Nataka nirudi kwetu, mahali nilipotoka. Maisha ya ukimbizi yamenitesa. Nataka nirudi kwetu, mahali nilipotoka. Maisha ya ukimbizi yamenitesa. Natamani nirudi kwetu.
Édition Magique du Move la Kiwanja.
Nataka nirudi kwetu, mahali nilipotoka. Maisha ya ukimbizi yamenitesa. Nataka nirudi kwetu, mahali nilipotoka. Maisha ya ukimbizi yamenitesa. Natamani nirudi kwetu. Kwa ukosefu wa amani niliacha nyumba yangu nikakimbilia kambini. Niliacha mashamba na mimea inayokomaa kwa ukosefu wa usalama nateseka njaa. Kwa ukosefu wa amani niliacha nyumba yangu nikakimbilia kambini. Niliacha mashamba na mimea inayokomaa kwa ukosefu wa usalama nateseka njaa. Nataka nirudi kwetu, mahali nilipotoka. Maisha ya ukimbizi yamenitesa. Nataka nirudi kwetu, mahali nilipotoka.
Mpendwa msikilizaji, kipindi Maoni Yako kinaendelea. Nikukumbushe tu kuwa unaweza changia kwa kipindi hiki ukitutumia ujumbe mfupi wa maneno ama SMS kwenye mojawapo namba zifuatazo: 09 77 77 21 91, 081 25 62 566, 085 33 11 347. Kipindi kinaendelea. Bwana Saidi Kasongo, kuko mapratique Za mubaya za wapi mukominote zetu zenye zineza acha usalama mdogo inadumu, na usalama mdogo ikidumu itapelekea batu kukimbia, kuhama, na itapelekea mizozo inakuwa kati ya watu.
Voilà. Asante sana kwanza pale. Okay. Unaona hii kidole, wakati hii kidole, wakati wanakuambia we fulani, si tabia mbaya. Wakati unaanza kuindexe mtu, unamuita mtu mzina mubaya, au unamwambia we hauko mkongomani sawa vile mimi. Na wakati ile ubaguzi inakuwa katikati ya jamii, ni lazima mizozo itakuwa na mizozo itaanja, na mizozo ikisha kuanza kutokea, kuna lazima watu watakimbia. Ni kusema kama vidole hivi ni vya mbaya.
Yani vidole ni kama vile ungelisema stigmatisation.
Voilà, ndio hivyo niko nazungumza kusema nyie ba fulani, basi nyie njoo Mungu natuletea shida
Na sasa kuko faida gani yenye kominote inaweza pata ikikemea tabia mbaya kama na hizo?
pale. Kama communauté inakemea tabia kama vile ile, ni lazima pale usalama utapatikana. Maana kila mtu anajua kama nimeumba kwa kukadiri, kama vile wasomaji Biblia wanasema tumeumba kwa ufalme wa Mungu, kwa namna ya Mungu, kwa mfano wa Mungu.
Kwa mfano?
Na ndio vitu tunasema kama sote, hakuna mwenye na damu ya noir, sote tuko na damu ya mwikunda. Ni kusema kama ikiwa sisi tutaanza kukemea zile matabia mbovu za kukuwa na stigmatize wengine, kukuwa na tia wengine, kubaita nyinyi ndio fulani na nyinyi hamstahili vitu namna vile bakuyakuya, vraiment ile vitu kama tukabiacha vile, amani itakuwa na watu hawatazidi kukimbia.
Na unafikiri kuwa concretement nini njo yenye inaweza fanyika ili kufika kwa wahami, ili kufika kwa wakimbizi katika eneo fulani, kusikue chachu ya mizozo yenye iko? Mizozo iko deja, me kufika kwa wakimbizi kusikie amplifie ile mizozo na ikue ya juu zaidi.
Ni kusema kwamba nitarudia ku mkubwa wa usultani wa Bukoma alipozungumza, alitueleza kwamba wakati mtu anapofika inaomba watu wakuwe recense.
Bukoma.
Bakisha kufanya recensement ile, kama banawapewa nafasi za kuweza kutumika tumika, anatuambia kama umektari budogo budogo banaweza wakapewa. Sasa wakati watu wanapewa vile ile maeneo vitu namna vile, na sisi raia ambao tunakutaniwa pale tunashirikiana pamoja kwa umoja, kama vile tunakwenda kusaidiana mzuri mashamba, ni kwanza usalama itakuwa kwa sisi wote.
Bwana Barthelemy Fundi, nini wanamemba wa jamii, nini wanamemba wa kominote ambayo imewapokea wakimbizi wanaweza fanya ili amani na usalama virudi katika maeneo ambako wakimbizi walitoka na kupelekea wale wakimbizi kurudia makwao?
Asante kwa ulizo, lakini si ulizo nyepesi, sababu usalama inatokana kwanza na mfumo ya serikali ya taifa. Wakati mfumo wa serikali iko vizuri, itashindikiza pia wakaaji waweze kuishi kwa umoja na salama, na wakati wakimbizi wako kati yetu, itatufanya tuweze kwanza kuwapokea, tujue kama ni ndugu zetu, na pia tunaweza omba serikali par le plaidoyer, tunaonesha wa serikali kama watu nao wana haki ya kurudi ndani ya maeneo zao za zamani. Ni ile tu ambayo tunapaswa weza kufanya, tuwapokee kwanza, tuwakubali kama wandugu, na kisha tuombe serikali vraiment arudishe usalama mahali walitoka, warudie ndani ya shamba zao, ndani ya parcele zao, warudie ndani ya mali ambao walipoteza, na serikali washindikize.
Yani hakuna mbali na kuwapokea, hakuna contribution yengine yenye tunaweza fanya kusudi kwao kukue usalama na waweze kurudi.
Nadhani ni kazi kubwa ya serikali.
Bwana Papias, je, communauté locale ya Bwisha haina kitu yenye inaweza fanya labda kusudi wa kusaidia kufaire en sorte que usalama ikuwe Bwito, usalama ikuwe kusudi ya Lubero, na wahami wa Lubero, wahami wa Bwito wenyewe wiko mu Bwisha waweze kurudia kwao?
Mapashwa ya communauté locale na wazi inapasha kufanya vipindi viwili. Ya kwanza inapasha ijue chanzo, cause iliyoacha wanahamishwa, sababu kuna wale sasa vile nilikuelezea, wale wanahama kwa kukimbia vita za vikundi vinavyomiliki silaha. Kuna wale wanakimbia pia chuki na ukabila.
Ni tofauti. Kuna wale wanaweza kukimbia sasa vile tunasema groupe arme zinapigana kati yazo, zinasababisha ku déplacement massif ya batu banatoka pale, kabila zote wanakimbia. Na kuna wale wanaoweza kukimbia chuki na ukabila wa jirani, wale ni tofauti. Alafu communauté locale ikiisha kujua kama kweli ni vikundi vinavyomiliki silaha wala kama ni ukabila, inapita kukipindi ya mafundisho ya sensibilisation, inasensibilize kupitia mwenendo yao huko huko ambako walipokea wakimbizi, inaenda inasensibilize, wanafanya commission, na ndio ombi kwa sasa tuko tunafanya kwenye serikali na vituo fulani fulani. Tunaomba ndani ya chefferie ya Bwisha kutoke commission yenye iko mixte, yenye iko intercommunautaire, iende kule ku eneo za wale wahami kuwaelezea kama vile tunaishi. Hii commission ambayo inakuya ikiwa intercommunautaire ni ile ile tunakuya kuwaomba, ile tunaishi kwetu na nyie mkubali kujiishi huku kwenu. Ile ni étape za sensibilisation, si kwepesi, lakini ni effort ambayo tunapasha kufikia. Na ikiwa hatuya kufikia ile constitution ya commission intercommunautaire ambayo ina makabila yote, tunachaguana Bwana Kasongo ni wa kabila fulani, Bwana Faustin wa kabila ingine, Bwana Papias ni wengine kabila. Sisi twende tukafundishe wale waliokimbia hali ya ubaguzi na chuki. Ile tunafanya ikiwa inahusu waliohamishwa sababu ya magroupe arme zilipigana, sie tunafundishana kusudi kila mmoja akumbuke kama hakuna faida ya kikundi kinachomiliki silaha, sababu kimefukuza sisi wote. Ambayo tunapaswa kufanya ni kukidenonse na kujidesolidarize nabo kusudi waweze kukosa pepiniere, sababu wakati sie tunakosana makabila, vikundi vinavyomiliki silaha binatukamata kama pepiniere. Ni kwetu kupitia ile mizozo wanapata watu wa kuwasaidia. Ni kusema sisi kwa machache tuliopokea wakimbizi tuweze kujifunza chanzo, kisha kujifunza chanzo tupite kwa kipindi cha mafundisho.
Je, kuna uwezekano wakimbizi ambao labda wamepokelewa katika eneo fulani wapate sehemu fulani, sehemu kidogo ya udongo kwa ajili ya kilimo labda?
Na ndiyo chanzo cha mzozo saa vile tulitanguliza. Unaangalia kama eneo yetu hii kuna shida ambazo wakaaji wapo wanakosana na mbuga la wanyama ya ICCN. Kwanza ile inatufundisha kama manake udongo upo kidogo, hatutosheke. Ile inatuhusu sisi huku ku territoire ya Rutshuru, sababu udongo ungalikuwa upo kama hakungalikuwa ile mizozo kati ya wakaaji na mbuga la wanyama, lakini watu wanavamia mbuga la wanyama sababu udongo umekuwa kidogo. Alafu wale waliokuya wakimbizi, na kupatia mfano ulio direct hapa Nyongera, kisha mafundisho, wakati walifika pale mwile kaya wa déplacés, walifika wiko idadi ya 813, jamaa 813. Kisha mafundisho kuwaonyesha kama hiyo eneo maisha haiwezekane, wakapunguka. Wale waliopata kidogo wakaweza kujiinstaller mu mingini. Kuna baki kwa sasa jamaa 525, 525 ménages. Sasa 525 ménages inaomba kusitafutia udongo, si shida inaingia, sababu wanakuya kuongezeka kwa wale wale ambao wanaenda kukimbia kutafuta shamba ndani ya mbuga la wanyama. Mzozo unalipuka, mzozo unazuka, na ndio chanzo cha masikilizano kidogo kati hata ya macommunautés, sababu kusudi nao waweze kurizika, ni binadamu wanapashwa waishi. Ile kidogo ili nayopatikana inaomba kuigawanya kwa kingufu, hapana kwa matakwa yetu, ila kwa kingufu. Wakati inakuwa kwa kingufu, influence ya circonstance inajiimpose kusudi nao wapate, inakuwa kitu ya mzozo. Sasa
Na sasa suluhu gani inaweza chukuliwa kuhusu ugawaji wa udongo huo?
ugawaji wa udongo waorozeshwe, kisha kuorozeshwa, saa vile mzee Kasongo alisema, Kukishapatikana saa vile tunajua zile maeffectif réel zenye ziko, alafu usultani ujifunze eneo gani ambayo ingali na kipande kidogo kidogo ambayo inaweza kuwasupporter. Ikiwa ni kuenda ngambo labda ya Ngwenda, usultani ukijifunza, unajifunza kama ndiko kungali kipande ambao wanaweza kurizika nayo, waende wapo. Ikiwa sasa ile cooperation ya kati ya wami imeisha kuwezekana na hivi warudishe kwao, ili hiyo ni mamlaka ya usultani iweze kuwarudisha kwao.
Na viongozi hapo umeanza zungumzia tayari nini ambayo viongozi wanaweza fanya hapo ni kwa nyumbani hapa, kwani tunazungumzia wasultani, na kwa ngazi ya jimbo na kwa ngazi ya kitaifa, nini ambayo viongozi hao wanaweza fanya kuwasaidia wahami kupata hasa nafasi kidogo ya kulima
Hiyo ni mapasha ya wasultani, saa vile ni wao wa terrien, wajifunze eneo ambazo zingali na buma espace, bafanye étude ya faisabilité ya wakati ya nafasi. Wakaisha kuangalia hizo nafasi, kila mmoja ndani ya groupement ambao kunaweza kuwa ka capacité d'accueil, waweze kupokelewa. Hiyo ni
ku niveau provincial na ku niveau we.
ku niveau ya usultani. Hao kwanza naanza kwanza kwa usultani. Wasultani wajifunze capacité d'accueil kufuatana na espace zenye zipo. Na pana mfano kama tunaangalia kama Ngwenda ingali na nafasi, ni sultani anaweza kujua, sababu sisi wakati tunapita tunaona pori nafasi zimoja zimoja, hatujui mpango yazo, lakini kama sultani yeye anaweza kujua mpango aliyowekea pori hiyo, anaweza kuangalia kama inawezekana basi kuwapatia. Hiyo ni ku niveau ya local, ku niveau ya usultani, kusudi watu wasiwakufie kumacho. Ku niveau ya gouvernement provincial ni mamlaka yake kuitisha wasultani wa ngambo na ngambo, ikisha sababu ni mamlaka ya nje ya territoire. Territoire ya Rutshuru ina wasultani wake wa Bwisha na Bwito, territoire ya Lubero, territoire ya Walikale, territoire ya Masisi, muna mausultani mbalimbali. Hii inakuwa mamlaka ya gouvernement provincial, aitishe wale wa wenye udongo wa sultani wa terrien waweze kujifunza ni nini iliacha wahami watoki, na ikiwa salama imerudishwa ni nini inakosa kusudi wahami warudishwe maeneo zao. Hiyo ni mamlaka ya gouvernement provincial chini ya usindikizi wa gouvernement national.
Kunakuwa ujumbe wa wasikilizaji hapa. Kunakuwa msikilizaji mmoja anaandika hivi: bashef ba Rutshuru na bashefu ya Lubero baongee, bafanye mikataba, bashefu ya Lubero baprotéger ile batu muone kama vita haitaisha, me kutupilia bengine haiko mzuri. Ule ni msikilizaji mmoja anaandika vile. Mwingine anaandika kipindi ni kizuri sana, kwani tumekwisha choshwa na ukimbizi. Yeye anasema ni mkimbizi kutoka Lubero Luhanga, jina yake ni Chantal. Kunakuwa ujumbe mwingine, nafurahia kipindi, mkimbizi ana haki ya kupokelewa kwenye anakimbilia, maana haki kusaidiliwa juu naye hakutaka ile hali iweze kumfikia. Kuna ujumbe zengine za wasikilizaji, lakini muda wetu unatutupa kisogo, kama vile Waswahili wanasema. Bwana Saidi Kasongo, jamii ya kiraia, kwa sababu wewe ni president wa jamii ya kiraia, ninyi kama vile société civile muna jukumu gani ili wakimbizi kule wanakoenda wasiwe chanzo cha kuamplifier mizozo ya udongo?
Asante. Ni kwanza bwana ndugu Papia alishazungumuza, kazi yetu, jukumu yetu sisi ni kufanya sensibilisation, kuwaeleza ya kwamba ijapokuwa kama mmekimbia, lakini fasi kwenye mnafika mshikamate hivi hivyo hivyo hivyo. Basi ile ndio jukumu yetu sana sana, na ndasisitiza kwa jambo lingine limoja, ni kusema kama gouvernement yetu inakariri neno hii swali ya wakimbizi ya hapa mconcession tumeshazungumzia muda mrefu, wamesha kutuahidia mambo mengi kusema kama wataidentifier, tutaenda Lubero, tutakwenda me vyote vile vyote vinabakia chini mu madossier banatia mu matiroir. Ni kusema kama vraiment tunawasi Tunawasi ile commission waliomba, tuliomba na waliikubali, twende Lubero tuzungumze na watu wa Lubero, na watu wa Lubero wafike huku tuzungumze pamoja nao kusudi mambo yaishe mzuri. Papa Foster,
Bwisha ilishapokea wakimbizi mara nyingi, wakimbizi wa kutoka Lubero, wa kutoka Bwito na wengine.
ndio
Experience gani yenye Bwisha inaweza patia maeneo yengine yenye njo sasa iko inapokea wakimbizi?
ni kusema ya kwamba naona kama Bwisha experience yenyewe wako nao, unajua kama wengi Bwisha imeshapokea wengi wakimbizi wengi, ni kusema wanajua kuishi na watu wengine, experience ya kuishi na wengine wanaifahamu, na ndio kusema tutaikapitalize na kwenda kufasi nyingine nao wajue namna kuishi na wengine.
Bwana Barthelemy Fundi, namna gani wahami ama namna gani wakimbizi wanaweza hakikisha kama wakirudi kwao labda hawatapoteza mashamba yao, labda hawatapoteza mali yao, ubie mashamba yao haitakuwa spolié, donc senye watarudia watakutana shamba zao gisi waliziachaka.
Aksanti. Njia ni fupi ambao wanapaswa tumia wakati wamejikuta kama wako tayari kurudi nyumbani. Njia ya kwanza watafika kwanza kwenye wa sultani wa eneo kuwaarifu kama sisi tumerudi, na baadaye sultani atawashindikiza na ataongoza kila mtu arudi kwenye eneo yake ilikuwa shamba lake hailidhibiti kama zamani. Inaweza kuwa sababu mtu alienda siku nyingi, kuko mtu mwingine naye alikuwa na matatizo, alijisaidia na nyumba ya mkimbizi fulani, ya mtu mwenye alikimbia ama shamba fulani. Ni viongozi wa mgine, wazee wa mgine watasaidia kusudi aweze kurudia ndani ya shamba yake. Kama apare wazee, kuna pia mashirika ambayo inahusika na utatuaji wa mizozo ya udongo kwa amani na salama, pia nayo inaweza kushindikiza mpaka huyu mwenye alikimbia amerudi kwao, arudi ndani ya haki zake ambazo aliacha wakati alikimbia.
Na viongozi hao wa nyumbani, viongozi wa kule muvijiji kwenye watu walitoka, kwenye watu walikimbia, wanaweza kuwa na jukumu gani? Wanaweza kuwa na responsabilite gani kuhakikisha kuwa kila mkimbizi wakati anarudi anapata haki ya kurudilia shamba yake, ya kurudilia nyumba yake?
Hao viongozi wa mahali wana jukumu kubwa sana, kama vile chef de groupement aliweza kuonesha, alionyesha kama kila mwenye anatafuta pata shamba parcel ni sherti apite kwanza kwenye sultani, na ule mwingine kama aliweza ingia ndani ya nyumba ama shamba mwingine, kikawaida anapaswa pita kwanza kwenye sultani, na ile ile itafanya kama ule mwingine amerudi, ni sherti sultani vraiment atahakikisha kama mwenye amerudi amedhibiti mali yake ya halisi kama ilivyokuwa mwanzo.
Aha, tunamalizia kwako mzee Papias. Katika eneo yenye iko ndani watu wa makabila tofauti, sa vile umu Mubwisha muko watu wa makabila tofauti, wazee mashuhuri kama vile weye, wazee wa makabila tofauti, wazee wasimamizi wa makabila tofauti wanaweza kuwa na responsabilite gani kuwasaidia wakimbizi ili wapate mashamba pale kwenye walipokelewa?
Ni kitu ya uhimizaji, kuhimiza, kusensibiliser, kufundisha, kuweza kufanya plaidoyer, kuwasemea kwa sultani, sababu wakimbizi wao hawajue hata sultani ambaye wanaweza kupigia hodi. Mapasho yetu bila kuangalia kabila ya mtu fulani ni kuonya wakimbizi kuhusu mijikamatio yao, vile wanapasha kujikamata eneo ya upokeaji, vile wanapasha kuheshimu mila na tabia za usultani wa hiyo eneo, alafu wanawasindikiza kwenda kupiga hodi kwa hawahusika ili wapate kupata faraja.
Naam.
Asante sana, na ni hapo ndipo tunatupia nanga kabisa kipindi chetu kwa leo. Kumbuka kuwa kipindi hewani ni Maoni Yako, ni kipindi ambacho kina Maoni Yako, ni kipindi ambacho kinaletwa kwako nalo shirika Benevolencija Grands Lacs katika mpango Media pour le Dialogue kwa ushirikiano na redio yako. Katika kipindi hiki cha leo tulizungumzia kile ambacho kinapashwa fanyika ili kuweko wakimbizi katika eneo fulani, kusikuwe chachu ya mizozo ya udongo inayopatikana mahali hapo. Walishiriki kipindi hiki mabwana Saidi Kasongo akiwa president wa noyau ya Société Civile ya mjini Kiwanja, Papias Segiobe akiwa mzee mashuhuri ama leader communautaire hapa mu territoire ya Rutshuru. Tulikuwa naye pia bwana Barthelemy Fundi akiwa mwanamemba wa noyau ya upatanishi kuhusu mizozo ya udongo iliyoundwa na shirika AAP hapa mjini Kiwanja. Ninawashukuru waalikwa wetu wote hawa ambao walitoa muda wao kwa kushiriki kipindi hiki. Nanyi wasikilizaji, tunawashukuru kabisa kwa kuwa mulikuwa wengi kwa kututegea sikio na mulikuwa pia wengi kwa kutuma ujumbe mfupi wenu wa maneno kwa kuchangia katika kipindi hiki. Niliyowaandalia kipindi chenyewe, mimi ni Faustin Tawite, nasema tukutane katika kipindi chengine. Kwa heri.